Kwanza kabisa niwapongeze watu wa Mamlaka ya Mapato kwa zoezi hili, kwa sababu sisi tulioko mpakani tuna tatizo moja kwamba wananchi wetu wengi wamezoea kufanya magendo, na wakati mwingine haya magendo hayana tija kama wakilipa mapato inavyostahili. Lakini mapato haya ni muhimu sana kwa taifa letu, kwa sababu wote tunafahamu nini kinaendelea. Tunahitaji barabara, tunahitaji maji, tunahitaji huduma nzuri ya afya. Lakini sasa hivi nchi yetu inatoa elimu kuanzia awali mpaka kidato cha nne. Ukiacha hapo kuna breki ndogo tu ya kidato cha tano na sita. Lakini kwa wale watoto wasiojiweza wanapewa mikopo kwa elimu ya chuo kikuu. Yote haya ni mapato. Kwa hiyo tunawashukuru kwamba mtawaelimisha watu wetu kuhusu kuweza kutoa mapato bila kushurutishwa au bila kukimbia. Lakini vile vile ni wito kwa wananchi kwamba watoe mapato, walipe kodi, kwa sababu kodi ipo tangu hata kabla ya Yesu, na kodi ndiyo maendeleo ya taasisi ama jumuiya yoyote. Kwa hiyo wasiwaogope, wawape ushirikiano na wawasikilize vizuri, ili tuweze kupeleka nchi yetu mbele na kuweza kuonekana kweli tuko katika uchumi wa kati ambao tumeingia hivi karibuni.
Lengo kubwa hasa ni kuweza kuwafikia walipa kodi wetu wapate elimu ya kodi ili waweze kuleta chanya katika kukusanya mapato ya serikali. Mkoa wetu una wilaya kama ziko wilaya ambazo zina ofisi, tunazo wilaya 5. Wilaya moja ya Kyerwa ndio tunafanya maandalizi ya kufungua ofisi. Kwa hasa msisitizo wetu ni zile wilaya ambazo kama wilaya ya Kyerwa, sababu wanachangia mapato katika wilaya Karagwe. Kwa hiyo tunataka tufike huko tuweze kutoa elimu kwa kodi za ndani na pia kodi za forodha, kwa sababu mkoa wetu unasimamia pia forodha, watu wajue utaratibu mzima wa namna ya kufuata. Na pia kuna masuala ya kuleta ritani zao kwa mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo nategemea baada ya elimu ya mlango kwa mlango, walipa kodi wetu watafuata utaratibu wote unaotakiwa kisheria za kodi ili waweze kujitokeza na kulipa kodi kwa hiari bila kufuatwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa Wanakagera wote waweze kuwasikiliza na kupata elimu na waulize changamoto ambazo zinaweza zinazowakabili, na hatimaye serikali iweze kukusanya kodi ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi.
Kwamba nimeshukuru sana kuona kwamba hawa watu wa TRA wamekuja kututembelea katika sehemu zetu za site na kuweza kuangalia namna jinsi ya kufanya kazi. Pale tulikuwa tunasumbuliwa kwenda TRA pale, unapanga foleni na kuwa hivi, kwa hiyo hata kazi zako shughuli unaziacha. Lakini kwa sasa hivi naona wamekuja mpaka sehemu ya site, wanakuja wakaangalia vipi unayofanya kazi. Sasa ndivyo hata kule ukienda kule unakuja kujikuta kwamba wanakuhesabia gharama ambazo hata wao wajui kwamba una uwezo wa kuziingiza. Lakini sasa hivi akifika site akaangalia, labda amekuta mmekaa mna kazi, basi anajua kwamba kweli unapaswa watu wakadie kwa namna moja au nyingine. Basi wakija huku, ili ni jambo ambalo nimeona kwamba ni zuri na naomba waendelee kufanya hivyo, ili kama gharama zinapangwa waangalie, wawe na kuangalia kwamba si kwamba ziwe zile zenyewe ambazo wamepanga mwanzoni, wajue kwamba kumbe hali inakuwa hivi au vile. Nchi ni ya kwetu, tunapaswa tuwe na moyo mmoja wa kuijenga. Basi kodi kama zimewekwa, basi tuwe tayari kuzilipa, kwa sababu kodi kuwepo ndo barabara zinajengwa, mambo mengine yanafanywa kutokana na hizo kodi. Hata na hivyo wale wanaotoza kodi basi pia na wenyewe waangalie katika upande wa huyu mfanyabiashara, basi wajue kwamba huyu ni Mtanzania ambaye anaipenda nchi yake. Kwa hivyo si kuwawekea kodi kama vile kuwakomoa, mpaka mtu anakuwa na madeni makubwa na TRA anashindwa mpaka kulipa.
Na juzi nisikia hata mheshimiwa anazungumza akasema bora TRA ichukue mali nani kodi ndogo ambayo watu waweza kuilipa kuliko kuweka kodi kubwa watu wanaikwepa mpaka wengine wanakwepa mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo najikuta tunapata hasara katika serikali pia na wale watu mpaka wanakaa kwenye hali ya madeni. Kwa hiyo kama kodi ni ndogo, mwananchi anakuwa na moyo wa kutaka fanya nini? Alipe ile kodi kwa sababu ni nchi yake, anapenda maendeleo.
Nimetembelewa na wafanyakazi wa TRA wakanielimisha nikanunue mashini ili wateja wangu wakiwa wanakuja niwakatie risiti waache kuhangaika hapo njiani. Niko na kusanya kusanya hela, nikiipata naweza nikanunua mwezi wa pili au watatu. Naomba hao watu wa TRA wawe wanatutembelea, watufundishe bila kuwafuata sisi kule, watufundishe tujue muhimu wanavyotufundisha tuvichukue vizuri.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.